Asasi 10 za kiraia kutoka kisiwani Pemba zimeshukuru kampuni ya Search for Common Ground kwa kuweza kuwapatia mafunzo yanayohusiana na utatuzi wa migogoro na kuahidi kuyafanyia kazi kivitendo mafunzo hayo katika jamii zao zinazowazunguka. Wakizungumza kupitia Jicho Letu Online TV kwa niaba ya asasi zao baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo yaliyofanyika kwa siku 3 kwenye ukumbi wa Samail uliopo wilaya Chake mkoa wa Kusini Pemba, wamesema.
Haya, mimi kwa jina naitwa Juma Fadhil Khamis, natokea kwenye taasisi ya Nganareko iliyoko Shehia Makangale, wilaya ya Micheweni. Pia nashukuru nimepata mafunzo haya ya utatuzi wa migogoro. Mwanzo nilikuwa na share idea kwa sababu ilikuwa naelewa, lakini sikuwa sielewi kwa undani zaidi. Lakini baada ya kuja hapa, nashukuru shirika letu kubwa hili.
Kwa jina naitwa Ali Mohamed Ali kutoka taasisi ya Tujipe Tumaini Jipya Pemba inayoshughulikia upingaji wa vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Kwa kweli nimefurahi sana kushirikishwa katika mafunzo haya ya masuala mazima ya migogoro. Hapo awali nilikuwa nafahamu migogoro, lakini sikuwa najua kwamba migogoro tunaitatua vipi. Lakini baada ya kushiriki mafunzo haya nimefahamu ni kwa jinsi gani tuna uwezo wa kutatua migogoro.
Kwa jina naitwa Mbasha Rashid Hussein, ni mkazi wa Shumba mjini, wilaya ya Micheweni. Taasisi ninayotoka yaitwa Midepo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na mafunzo haya ndipo kuwa na sasa tofauti, kwa sababu kwanza ilikuwa ile migogoro iko kwenye shehi au kwenye jamii, lakini ilikuwa twenda vile vile kiujuzi ujuzi tu kama sisi kawaida tu. Lakini sasa nashukuru baada ya kupata mafunzo haya tumepata kufafanua namna ya kutatua ile migogoro.
Kwa majina naitwa Siti Hamadi Mohamed, natokea Shehia Mjini Yole iliyopo wilaya Chake Chake, lakini vile vile natokea katika taasisi ya Piro iliyopo Madungu. Kabla ya mafunzo ilikuwa sijui kwamba kwanza kunatokea migogoro, lakini baada ya kutokea migogoro kuna kuja fujo. Lakini sasa baada ya kupata mafunzo haya nimejua kwamba
Aidha, washiriki kutoka asasi hizo 10 zilizobahatika kupatiwa mafunzo wakizungumza kwa niaba ya asasi zao, wameziomba jamii ikiwemo vijana, wazee na hususan kina mama kuachana na kujiingiza kwenye migogoro isiyo lazima ikiwemo ya kisiasa baada ya kupata vishawishi kutoka kwa watu mbalimbali, sambamba na kutoa wito na ushauri kwa taasisi, idara na baadhi ya viongozi hususan wa serikali kuachana na kuwashawishi wananchi kujiingiza katika migogoro isiyo ya lazima.
Na kwa hili nawashauri viongozi wa taasisi ama hata viongozi wa serikali, kwa sababu bila serikali hakuna taasisi, kwamba zipunguze mianya ya migogoro, na inapotokea migogoro wasende moja kwa moja kwenye mgogoro, watafute kwanza chanzo cha mgogoro.
Wito wangu kwa vijana kama hawa wanaojihusisha katika masuala mazima ya migogoro kwamba wasijihusishe, kwa sababu wanapojihusisha na migogoro wanapelekea kwenda kuiharibu amani ambayo amani hiyo inatusababisha tuweze kufanya shughuli zetu kwa amani, lakini vile vile kulitengenezea maendeleo taifa letu.
Na washauri tu kina mama wenzangu au wanawake, yanapotokea mambo ya migogoro, kwanza tukae mbali nayo, halafu tuwe sana wenye kusamehe au kuachia tu mambo kama hayo, tusijihusishe wala tusishiriki kabisa mambo haya. Na baadhi ya watoto pia tuwahimize, tuwalinde kwenye majumba, kwa sababu ukiangalia sisi wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa tunaoathirika yanapotokea masuala kama haya.
Hata hivyo, washiriki hao wa mafunzo wameiomba kampuni ya Search for Common Ground kuweza kuendeleza kutoa mafunzo hayo na zaidi kwenye sekta mbalimbali, kwani kufanya hivyo kutapelekea kupungua kwa tatizo la migogoro katika jamii.
na washauri kwa taasisi iliyotupa leo izidi kuwapa vijana wengine, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimetokea katika taasisi yangu ya Piro, lakini kuna taasisi nyingine bado hazijapata, na mimi naahidi kwamba kile ambacho nimekipata nitakwenda kuelimisha katika jamii yangu. Kwa hiyo nawaomba waendeleze kuwapa mafunzo vijana wengine, lakini na watu wazima wengine mbalimbali, ili tuwe wingi.
Akitoa shukrani zake za dhati kwa niaba ya shirika la Search for Common Ground kwa washiriki wote ambao wamehudhuria kikamilifu utolewaji wa mafunzo hayo, afisa mradi wa Search for Common Ground kanda ya Dar es Salaam, Venansia Dickson Luyela amesema.
Namshukuru Hamis kwa kunipa nafasi na fursa ya kuweza kukutana na Wanapemba hususan SSO, amini asasi za kiraia. Kikubwa tu nisisitizie au nihimize kwamba hii elimu ambayo tumepeana hapa, mawazo tumepeana hapa, yasiishie kwetu, tuyafikishe kwa jamii ambazo tunazihudumia, ili mwisho wa siku tuweze kudumisha.
Mafunzo hayo yaliyokuwa yakihusiana na suala zima la utatuzi wa migogoro yamefanyika kwa siku tatu kwenye ukumbi wa Samail uliopo Gombani, wilaya Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ambayo yameandaliwa na mradi wa Dumisha Amani Zanzibar chini ya ufadhili wa Search for Common Ground wakishirikiana na For Civil Society kupitia European Union, ambao ulizihusisha asasi 10 za kiraia, ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo kwa asasi mbalimbali hapa kisiwani Pemba. Nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa Samail uliopo wilaya Chake, mkoa wa Kusini Pemba, mimi ni Suleiman Sediali na hili ni Jicho Letu TV.